Baba amekuja. Mna furaha? Mna furaha? Hebu wekeni mabango chini, mabango chini ili wale watu waone sura yangu. Wekeni mabango chini. Hiyo tayari naona ni profesa, ile vile vile nimeona ni mzalendo. Nataka nione sura ya kila mtu. Halo? Halo? Mko gangari? Mko tayari? Mko tayari? Sasa baba leo amekuja, amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, kuna jambo iko. Jambo ni ya kwamba imebaki siku 16 peke yake. Sawa sawa? Imebaki siku 16, tunaenda kwa debe, sivyo? Mko tayari? Mko tayari? Yeah, nataka hiyo tafadhali zima hiyo nini? Hiyo muziki. Sasa niko hapa na viongozi ambao baadaye nataka wapate nafasi wasalimu nyinyi. Lakini leo mimi nimekuja kuambia nyinyi ile mpango ya Azimio la Umoja. Azimio la Umoja One Kenya. Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio! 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 Azimio imeleta vyama vingi pamoja. Azimio ni kama boma. Ndani ya boma hiyo kuna nyumba. Kuna nyumba inaitwa Jubilee, inaitwa ODM, inaitwa NARC Kenya, inaitwa NARC, Wiper na kadhalika, sio? Lakini nyinyi yote ni wana Azimio, sivyo? Azimio iko na mpango muhimu zaidi ya kuboresha hali ya maisha ya Wakenya. Tumesema ya kwamba Wakenya wako na adui nne wakubwa. Adui ngapi? Adui ngapi? Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini, nne ni ufisadi. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Haya ndio maadui ya Wakenya. Tukimaliza haya adui, tutakuwa Kenya itasimama vizuri. Sawa sawa? Mko tayari kujiunga na sisi kwa hiyo vita? Eh? Kwanza ufisadi, tafadhali wacha vuvuzela, wacha vuvuzela. Ufisadi inahujumu uchumi kwa sababu inatoa pesa kwa mfuko ya wananchi, inaweka kwa mfuko ya watu binafsi. Sio? Unajua namna hiyo? Sasa ile wanaingia kule, wao ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Ile ambayo imesafionza damu ya ng'ombe. Sasa unajua hawa? Unajua hawa watu? Anakuja na pesa, nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Mama akinunua chumvi pale ametoa ushuru. Kununua sukari ushuru. Mkate ushuru. Unga ushuru. Mafuta ushuru. Ukikunywa Coca-Cola ushuru kubwa. Ukivuta kwa ile sigara ndani yake. Ukikunywa ile one for the road ile nini, hiyo ni mama yao sasa. Sawa sawa? Hiyo ni pesa ambayo wewe nalipa kila siku, upende usi. Lakini ukienda kule jamaa wanapenya na wanachukua hiyo pesa, bado wanarudi naye kwenu sasa, akibeba hiyo pesa kila wiki inakuja. Nataka kufanya harambee vikundi ya vijana milioni 5. Nataka kufanya harambee vikundi ya kina mama milioni 5. Basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa anatoa harambee shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Hiyo inatoka wapi? Inatoka wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Si nimesema? Si najua? Najua. Sasa yeye anakuja kama yule mtu ambaye anakuja kusaidia nyinyi.
Hii ni watu wapiga yeye makofi, ameingia kwa kanisa makofi. Hiyo pesa ameiba. Sisemi ya kwamba msichukue hiyo pesa. Akileta chukueni. Maanake hiyo ni pesa yenu ambayo yeye anarudisha. Lakini hapana sema asante. Sasa anatoka sema piga nini, piga Azimio. Piga Azimio akitoka. Sawa sawa? Hiyo ndio dawa yake. Sawa sawa? Tumesema kama Azimio tutaziba ile mianya pale ambapo wanaiba naye pesa zenu. Sawa sawa? Ndio sababu tumetangaza kwa upande wa ujinga, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Watoto wetu watasoma kulingana na kipawa chao ya Mwenyezi Mungu. Umeelewana vizuri? Na wakimaliza masomo yao, tunafanya mpango, watapata ajira sawa sawa. Pale wanaweza kupata mshahara mzuri ya kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Na kusukuma wilbaro. Mmekataa wilbaro? Ngapi mmekataa wilbaro? Nione hapo kwenu hapa. Haya. Sasa kwa upande mwingine sisi tumesema wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaanza hazina mpya pale ambao wataweza kwenda kukopoza pesa na kuanza na biashara yao, na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Unaona vizuri? Sasa ile ambayo biashara yao imeanza kunawiri, ndio wataanza kulipa pole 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 pole. Sawa sawa? Hii ni vijana na akina mama. Sawa? Tumesema vile vile tutajenga viwanda. Viwanda ya kufanya kitu inaitwa value addition. Yale vifaa ambayo inatoka kwa wakulima zinatengenezwa, alafu wakulima wanapata pesa mingi zaidi kwa ile mazao yao. Sawa? Tumesema kama hapa kwenu nakuja pale hapa kwenu hapa kule kule upande ya juu kule ambao wanakuza chai na kahawa, sio? Tayari tumeanza reforms ya kwa upande hiyo ya chai na kahawa. Bwana Munya ameanza hizo reforms, itaendelea mbele. Na yeye tayari imeweka yeye kama waziri wa kilimo. Sawa sawa. Wakulima watazidi kupata pesa ya kutosha kwa upande wa chai na kwa upande ya kahawa. Sawa sawa. GMR. GMR. Kwa upande mwingine hapo chini pale ambaye iko nini, iko jua kali hapa, kuna livestock, kuna ile nini mifugo. Sisi tunaleta bima ya mifugo, livestock insurance scheme, ili kama saa ile ambayo ng'ombe inakufa, yule mfugaji anapata pesa kutoka kwa insurance. Sawa sawa? Sawa vizuri. Alafu tunajenga kichinjio ya kuprocess nyama hapa, ili nyama hiyo inapokuwa process, ingine inaenda Nairobi, ingine inaenda mpaka ng'ambo. Sawa? Mjue pande ya miundo msingi, unajua mimi ndio nilianza kuleta lami hapa. Ile Mate Road ilikuwa imekwama. Mimi kama waziri wa barabara ndio nileta mpango ya kutengeneza hiyo lami. Hata hii ingine ambayo naenda Chakariga hii ambayo wanafanya vibaya namna hii, tutatoa kandarasi, tutaweka kandarasi vizuri, itatengenezwa mipaka itakwisha. Sawa? Eh? Sisi unajua Mama Martha Karua alipokuwa waziri wa maji, yeye alileta maji hapa. Sawa sawa? Lakini sasa ile Grand Falls Mutonga tutajenga mzuri, itakwisha. Na tutatoa maji pale na kunyonyesha pande hii, tufanye irrigation kubwa hapa kwenu. Sawa sawa? Ili ni, tena mimi ndio Kibaki ndio tulileta stima hapa. Hii stima mnaona hii, mimi ndio nilitoa amri iletwe hapa. Sawa sawa? Kwa hivyo mtaona maendeleo mengi ikiendelea hapa.
Wameniambia mimi mambo ya headquarter ya county imekwama, itakwisha. Kwisha. Sisi tulikuwa tumependekeza ya kwamba tupandishe pesa ambayo inatoka Nairobi na kuja hapa mashinani kutoka 15 hadi 35 kwa mia katika BBI. Tuta implement, tutaleta pesa mingi kutoka kule juu ije hapa chini. Sawa sawa? Ili sa nyinyi mchague gavana wa Azimio. Sawa? Sawa sawa? Hapa tuko hapa na macandidates tatu ya Azimio. Nimewaambia waketi chini leo wakubaliane, wawache wawili, wawache mtu mmoja. Sawa sawa? Eh? Hello? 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 Mnakubali na mimi? Mnakubali na mimi? Wale mnakubali mimi, nione mkono wenu. Sawa. Nimeambia hao, nimeketi pale na Mzalendo Kibunja na Kagwima na huyu Njoka, nikamwambia leo hii nataka mtu mmoja, sawa sawa? Inua mkono tena, inua mkono tena, wote nasema
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani?
Hello? Mwisho, tuko na mpango ya kusaidia wale jamii maskini ambaye hawana mapato yoyote. Saa ingine kuna baa la njaa, wengine wako na umaskini, hakuna hata mtu mmoja ambaye ana mapato ya kutosha. Tunaleta mpango unaitwa Social Protection Program ya kusaidia jamii maskini. Watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Hello? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa upande wa wagonjwa, tunaleta mpango unaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha ya kwamba Wakenya wote wanapata matibabu kama wako wagonjwa, na watakuwa chini ya bima ya matibabu. Sawa sawa? Sawa sawa? Basi sasa mimi nataka muone wale wako tuko nao pande ile. Tuko hapa na Mheshimiwa Munya, waziri yuko hapo. Tuko na Bwana Junet. Tuko hapo na Mpuru Aburi. Mpuru Aburi yuko hapo. Hapo pale na Peter Kenneth. Bwana nani? Tuko pande ile na Bwana Shahbal kutoka Mombasa. Mimi tuko pale na Bwana Tuju, Raphael Tuju. Wacha Martha asalimu nyinyi. Martha, karibu.
Halo, andũ a Tharaka mũrĩega? Tutulie kidogo na mabango tafadhali. Hiyo mabango tumeona, weka chini, wenzako waweze kuniona. Tafadhali tuweke mabango chini kwa hiari yako. Mugeni antu ma Tharaka, twoka kũmũririkania kĩathĩ nĩ mweri 9 wa kanana mwaka ũyũ. Na ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ ndũĩ tũraceria? Hapa karibu tafadhali, wacheni tuweze kuongea. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ ndũĩ tũraceria tũkĩthurana? Tunatafuta uongozi bora.
Nchi iko na rasilimali, nchi iko na wataalamu wa kutosha, lakini wengi wamekuwa ni watu wa kupora mali yenu. Tunatafuta watu waaminifu, mundu mwivokeku wa kuvota kurugama na indo cia muingi. Ndenda kumuthaitha ndimwire mtuangalie timu inaongozwa na Raila Amolo Odinga, na ile ambayo ni timu imesimama na Wakenya siku zote, timu imewapigania, na pande ile ingine, na mimi sitaji majina, kugweta mundu ni kumunania. Hao wengine ukiangalia utaona ni zile timu viongozi wake wanatajwa kwa kila sakata hapa Kenya. Akorwo nĩ mbembe kũra mũndũ akagwetwa, akorwo nĩ ndamu kũgiria andũ menjerwe maĩ o mũndũ ũrĩa wathiĩ igoti-inĩ, mũndũ ũrĩa ũrerwo acokia mĩgũnda yene no mũndũ ũcio, mũndũ ũrĩa ũrerwo nĩ wakĩte nyũmba kana mũkawa broti ya thirikari no ũcio. Sasa nakuuliza, kama ni kwako nyumbani, unaweza ajiri mtu kwa shamba yako, mtu unasikia ashapora jirani wako. Mimi nasema ile wewe hufanyi kwa nyumba yako, tafadhali usifanyie Wakenya, sababu kuchagua watu hawana uaminifu unaangusha nchi yote, sio wewe mwenyewe. Mimi nawaomba, fikiria watoto wako, wajukuu, na fikiria kesho ya Kenya. Sisi tunataka nchi ambayo imesimama wima, nchi ambayo rasilimali ya nchi inakusanywa yote kufanyia wananchi kazi. Baba ashanena hiyo elimu ya bure kutoka nursery mpaka university, na hiyo mambo ya Baba Care, hiyo mambo yote inahitaji pesa. Watu ambao hawatasimamia haki yako na pesa yako hawatatusaidia. Ya mwisho kabisa ni habari ya heshima. Heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Kama huwezi heshimu rais wa nchi, hutaheshimu mwananchi. Na kama hutaheshimu mwananchi, hata mali yake hautaiheshimu. Mimi nawaomba, nĩ mũĩ ũrĩa tũciraga ta andũ mena kĩboto, na nĩ mũĩ gũtĩ Mũtharaka na Mũgĩcũgũ. Nĩ mũĩ wega tũtikagayanue andũ a Mount Kenya. Ona rĩrĩa tuona mathĩna, ona ũngĩgeria kuga wĩ Mũtharaka, aroria rĩtwa egũgwĩta o Mũgĩkũyũ. Hawajui tuko wengi. Mjue tusimame pamoja, tujikinge na tukinge nchi ya Kenya isiende kupotea na watu ambayo hawaeleweki. No ririkane Mũtharaka ugaga atĩ gũtĩ mwamba na mũraithĩria. Nĩ twanyitanĩra. Koguo ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ mwega na ũrarũmĩrĩra amba, twĩcirie rĩa kerĩ. Na muomba, muko ndani ya hii serikali ya baba. Ukiniona ona uso wako. Nikiwa hapo nitakuchunga na nchunga wa Kenya wote. Wamama mpo? Wamama mpo? Ukiniona wewe mama, jione, sababu wamama hawajakukaribia nyadhifa ya juu ya uongozi vile tumekaribia, sababu Raila Amolo Odinga amenipatia hiyo nafasi. Vijana mpo? Mkiniona huyu madhe wenu, mimi ni madhe wa vijana wote. Shida zenu tutakumbuka, na wazee mkiniona mkumbuke wazee wanachungwa na nani? Kila mtu kwa boma anachungwa na nani? Hii serikali iko na baba na Martha. Hii inatosha mahitaji yako. Asanteni, mtupatie kura, na nimeitikia wito wa baba ya kwamba wale wanasimama na Azimio wakae chini, kila kiti iwe na mgombea mmoja. Hiyo tutakaa chini. Mnaona pale kwa baba iko Profesa Joka, hapa kwangu iko Mzalendo. Tulieni, tulieni, tulieni. Halo, hapa kwangu iko Mzalendo Kibunja, iko Mzalendo Kibunja, na bado iko Agwema. Hao wote wakae chini, tuwe na mtu mmoja tuweze kuibuka washindi. Na msisahau wakili mwenzangu Bwana Mugambi ambayo anataka kiti ya useneta. Na msisahau JM Nyaga anataka MP. Na msisahau Kabaja anataka women rep.
Haya.
Na msisahau MP wa Chuka Mase Kirito. Asanteni sana.
Haya, Tharaka we.
Ate?
Watu wa Marimanti wamepatia baba mbuzi, wacha kwanza apokee mbuzi yake.
Kapishani pia MP. Asante.
Watu wa Marimanti wamesema mbuzi ndio hiyo. Hiyo itachinjwa baada ya tarehe 9. Haya, asante sana watu ya Marimanti, baba amepokea. Baba amepokea, hajapokea? Hiyo mbuzi itachinjwa baada ya tarehe 9. Ataenda kufunga kwa boma yake angoje. Haya, asanteni sana. Haya, sasa uchukue. Haya, chukua mbuzi sasa. Haya. Haya, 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 DJ, DJ. Haya, Tharaka oye! Tharaka oye! Wangapi wamefurahi kuona baba hapa? Sasa nataka kumwalika waziri, lakini nataka kusema seneta wenu anaitwa Profesa Kithure. Kithure, muliona vile alifanyiwa? Muliona ile unyama alifanyiwa? Muliona nani kuona? Walisema jamaa yeye ndio anafaa kuwa naibu, usiku wakang'oa. Si muliona? Si muliona? Baadaye jamaa akakuja hapa anasema ati yeye ndio namba 3. Ati namba 1 ni Ruto, namba 2 Gachagua, namba 3 ni Kindiki. Msimulisikia? Tena baadaye akatoa namba 3 anaweka watchman ya kuchunga kura. Si muliona yeye? Ati sasa yeye ndio watchman ya kuchunga kura. Hiyo ndio ile kazi inayofaa seneta mzima ya Kenya ambaye ni profesa. Hiyo ni aibu, sio aibu? Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo madharau lazima tumalize tarehe 9. Haya, Waziri Munya yuko hapo, acha aongee na nyinyi.
Antu betu ba Tharaka muweni. Muweni renge. Bwana Yesu asifiwe. Iboya sana. Untu na ya maingi nkwenda gucokeria nkatho nontu bwa kukaribisha baba na mother hapa. Na mimi nataka ankwenda bwira thirikari ikaumba ututethia muno muno etethie Tharaka. Ontu Tharaka ni turi na thina inyingi muno ithirikari ya baba irenge bukumiona na iburari na nene kuo muno ibukuona utingu irendelea kinya barabara mbeca kaciari yawa cia kandarasi cia barabara ibu ntu itithirite itukweleana. So baba ukuma number 1 mantu a mifugo bukuona nkorwo wa mwamburi kenda turi tumenyera kituo kiria kia mburi kiria tukuria area ii buriithia mburi ingi nyingi zaidi. Namba 3 mantu a ndengu na urimi uria bungi buonthe twahakikishe buitia zaidi uria bwititie na tuchwa thoko na tukuithia processing kenda bumba kuona mbeca zaidi. Namba 3 mantu ya rui kenda bumba kurima zaidi nontu area rutuba nyingi muno thina irui na ibukumia rinda arimisa indabuthite tuwi kidogo kidogo nendi ndeta ndekirwa ibaba inya ngwinkarita zaidi ya wakisha bukuona rui rwita atia rukwana na ibukumia iburongererwa kinya sub county ingi tibuo na kinya project yetu arure ya ntuku ingi ya kinya nguku na mifugo itwarure ya ntuku ingi. Kwou twikuo twina baba bwithire bwina butuna wasiwasi gwicienu cionthe twaita atia tukawatila Tharaka na Tharaka Nithi yonthe na Meru yombe okura sawa sawa. Ibana bakaringira baba kura Tharaka Nithi nione wangapi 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 wangapi. Asanteni sana. Thank you, thank you, thank you.
Haya, Mheshimiwa Puri Puri.
Haya, haya, Ndawa no peu. Ndio harambee kwa no peu. Harambee no peu. Weka mkono. Harambee no peu. Mwisho Kemoreri no peu. Mwisho barabara no peu. Mwisho CDF no peu. Ibwaga muno antu betu ba Tharaka, aturi betu ba muntu wetu mama umete Kibung'a aumete ko ikwa ba muntu wetu ndio nige mpe murio. Kwanza nasema asanti kwa kuya kwenu hapa Mheshimiwa Rais. Anangoja kupewa katibu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, watu wa Tharaka ni watu wa maana, watu wa Tharaka ni watu wa kuunganisha watu. Taabu ya Watharaka ni taabu moja. Moja ni stima, ya pili ni maji, ya tatu ni ardhi. Mheshimiwa Rais, ukichukua kiti ya urais tarehe 9, tunataka tarehe 10 mwezi wa 10 maji imwagike hapa, stima imwagike hapa, kila kitu imwagike Tharaka. Kwa hivyo mimi nasema kwamba wale wengine umewapatia miaka 10. Jamaa amepewa mwanamke miaka 10, ameingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna ng'ee, wa pili hakuna ng'ee, wa tatu hakuna ng'ee, wa 10 hakuna ng'ee. Wacha baba asikie msichana Mkenya aingie naye kwa nyumba, azae vijana watoto. Ukwenda kabutenda. Ukwenda. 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 Ibana wakaingia baba kura, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Ndana ndawa Azimio, kwa inawezekana Azimio. Weka mkono Azimio. Kwa Raila, kwa Karua, kwa Munya, kwa Maji, kwa Uhuru. Weka mkono, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Sababu ya haraka, Mheshimiwa Rais, kuna kawimbo moja ambaye nitakuimbia ndio uende nayo. Inasemaga, moto wa Raila moto umewa, moto wa Raila moto umewa, moto wa Munya moto, moto wa Karua moto. Ana Ruto anainama, anainuka, akaangalia, akaona Raila akatoroka huyo.
Sasa baba tufungie mkutano.
Kabisa, he is the only candidate anashinda. Haya, sasa kwa sababu Kabisani hana mpinzani mwingine kwa Azimio. Yeye hana mpinzani hapa, ni yeye peke yake. Si ndio? Awasalimie. Awasalimie. Haya bwana Kabisani, salimia watu wenu wa nyumbani na utuletee kura yote hapa. Letee baba kura yote hapa.
Haya. Haya, antu ba Tharaka mugeni. Mugeni. Hebu ndeto enegekano nontu baba yuko hapa, mpigieni makofi. Baba, watu wa Tharaka walisema wamekungojea na umekuja. Kura zote ni za baba na za Dr. Kabisani za ubunge. Itakuwatanira. Itakuwatanira. Ibagana bakalura Kabisani njara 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 njara. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuunde serikali ya Azimio.
Haya. Haya. Halo, vijana, tumekubaliana. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo vijana. Tayari nimeongea na profesa, tumekubaliana. Na nataka mkae kimya, nataka mnisikize. Hebu weke mabango chini, weke mabango chini. Halo, halo, weka mabango chini. Vijana hoye! Vijana hoye! Marimanti hoye! Marimanti hoye! Tumeshakubaliana ya kwamba hawa watu watatu wataketi chini leo, watakubaliana, alafu watanipata mimi mtu mmoja. Sawa sawa? Tumenaunga mkono? Tumenaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono yenu tena. Basi Sasa nataka mwelewe namna hii. Tumesakaa na hawa watu watatu kabla sijakuja hapa, na tumeongea nao kiokengwana kabisa. Wamenihakikishia ya kwamba watakaa pamoja leo hii, alafu watateua mtu mmoja. Sawa sawa, tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yeyote ambaye atakakuwa ndiye atakuwa. Sasa mimi nataka nyinyi mwe tayari kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa baba? Nione mkono wenu. Wangapi? Basi tarehe 9 mwezi ujao, baba kama mjeshi mkuu atapiga parapanda alfajiri.
Marimanti oye! Marimanti oye! Simkubali kutulia, tumalize mkutano.
Haya, asanteni mama, nataka tu kutaja hawa kwa majina, wale wanaomba viti ndio baba afunge na wewe mfunge. Haya, kwa sababu ya muda nontu ba mathana batomba kwaria bonthe mubamenya kila bakuromba kura sawa sawa. Katubwire boni, katubwire bo sawa sawa. Tunataka kuwataja.
Haya, asante. Haya, haya, haya. Kama unasikia sauti ya Super Senator, sema Super Senator. Sema Super Senator. Marimanti, sema Super Senator. Hakikishia baba kuna Super Senator hapa Marimanti. Wacha nione kwa ishara ya mkono, ya mkono, ya mkono. Haya, asanteni sana. Kwa sababu baba ashaongea, mimi nitasema jambo moja peke yake. Nasema Marimanti na Tharaka, sisi ambao tuko hapa tunahakikishiwa ya kwamba kiti ya seneta ni ya Tharaka, ama namna gani? Si tumeelewana? Si tumesikizana? Na ni ya Paul Mugambi, niende bunge nikasaidia baba, na baba amenipea kazi moja. Ameniambia tarehe 10 nikiingia bunge, ule mswada ambao nimeandika, kwa sababu mimi ni wakili, amesema niandike mswada wa kushikilia wakulima, wakulima wetu wa dengu, wakulima wetu wa mawele, wakulima wetu wa mtama, tuwe na kitu tunaita kwa lugha ya sheria guaranteed minimum returns, ili wakulima wetu wajue bei ya zao lao. Tuwe tunajua bei ya ndengu, tuwe tunajua bei ya mtama, tuwe tunajua bei ya mawele, vile tunajua bei ya mafuta ya petroli. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Wacha nione kwa ishara ya mkono wale ambao tutaunga baba mkono, mkono juu, mkono juu. Asanteni Marimanti, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, asante kabisa. Asante, asante. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Asante sana, asante. Ni sawa, ni sawa. Ningetaka kusema ya kwamba leo tuna furaha nyingi sana kuwa na Right Honorable Raila Odinga ambaye atakuwa rais wetu on 9th of August. Ningetaka kusema ya kwamba amekuja na Honorable Martha Karua ambaye ni deputy wake na tunajua watachaguliwa. Sasa mimi ningemsihi tumchague kabisa kwa sababu yeye ataleta maendeleo. Ametupigania kwa muda mrefu.
Akarepeal the constitution ile tunayo akatuletea. Na mimi nikiwa Profesa Njoka, mnajua kazi ile nimemfanyia. Nimeleta university hapa, nimeleta maji ya huko juu na tutaendelea. Mimi ninataka kupatiwa nafasi ili niendeshe kazi yangu mbele. Asante sana for your support. Mungu ambariki. Na tukumbuke kuchagua rais huyu wetu.
Haya, haya, haya. Marimanti oye! Marimanti oye! Haya, mimi ndio Dr. Mzalendo Nyaga Kibunjia, na nataka kuchukua nafasi hii kuambia baba kuwa watu wa Tharaka watamchagua. 2013 na 2017 wakati tulikuwa tunauziwa uoga ya baba, hakuna polling station hata moja baba alipata zero. Saa hii tumeamua baba ndiye atakuwa president. Kwa hivyo kama hukupata zero, utahakikisha kuwa atakuchagua. Tunataka kukuomba mambo mawili baba, ukichukua kiti. Ya kwanza ni hiyo headquarter ya Kathwana utujengee ndio tukue kama kaunti zingine. Ya pili, hapa Marimanti, Marimanti ndio headquarter ya Tharaka constituency. Hii town haina lami kwa town, haina maji, haina sewage na haina soko. Ukitenga pesa za kujenga Kathwana, tunataka pia tujengee ndio tukue na county na headquarter mzuri ya constituency. Kwa hivyo tunataka kusema hapa ni ya baba, ni baba, ni baba. Asante sana. Haya, deputy wangu ndio huyu, utamsalimia huyu. Tuko naye hapa.
Halo, halo, vijana, nataka mkubali kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Mnazo? Wangapi wako nayo? Nione mkono hapa. Basi tarehe 9 mwezi ujao alfajiri, baba atatoa amri kwa jeshi lake, atapiga parapanda kwamba vita imeanza. Sawa, itakuwa namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire.
Ndarũma gatũma, ndarũma gakwa, ndakunda gacũrũ no Jesũ. Ndĩmĩrũ ndĩmĩrũ ndĩmĩringene no tarĩki cionka ndaurutha iria ndĩmĩrũ ndĩmĩringene.